Lakini kuna mtu mzaliwa kama najua.
Kupika chakula za huko, sikuwa najua kupika vizuri, lakini walinitrain.
Walikutrain.
Yeah.
Na kile video naongea naona ni kama watu walikuwa na kutreat poa.
Walikuwa wananitreat poa. Kwangu, hebu toka.
Hapana, hakuna kitu kama hiyo.
Hebu
Hauwezi unaingia aje kwangu?
We msipigane ni nini mnaingia as we tulia na wewe.
hebu toka.
Ngoja.
Yako wapi?
Nyumba yangu unasikia?
Imeandikwa wapi? Nitajua aje?
Nimekwambia hiyo.
Nitajua. Unaona imeandikwa wapi wewe?
Nimekwambia hiyo ni nyumba yangu. Unasikia?
Ni pesa yako. Unaona imeandikwa wapi ati ni pesa yako? Unaona imeandikwa wapi ni pesa yako wewe?
Tulia wewe.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Eva, unajua mimi sahi bado unaona ile surprise ulikuwa umepanga, mi bado naona kama bado ni surprise.
Yes.
Are you sure you are in the right house? Huku ndio kwako.
Huku ndiye kwangu.
Na ni kwako, uko sure kabisa kabisa huku ni kwako?
Huku ni kwangu.
Okay. Acha tumpigie simu tuone.
Sababu nimpigie.
Weka loudspeaker tusikie. Kwani ilianguka kwa choo? We.
Anakuanga na hii namba yako ya Kenya?
Anakuanga nayo.
Ama ako busy?
Nikaa ako busy, anichukulii simu.
Acha nimpigie tuone.
Hebu tuone kaa atachukua yako.
Wewe inaingia.
Hello.
Hi babe.
Niaje baby?
Uko aje?
Mimi niko poa na wewe?
Niko fine, lakini kuna ka emergencies. Unaweza kuja tu kwa nyumba?
Like now?
Hey.
Sasa itakuwa tricky kidogo, yezi ngoja kidogo at least masaa iendaenda.
Please. Hapana, we tu tafuta mtu tu. Nakuhitaji.
Kwani kuna issue?
Kuna ka emergency kametokea.
Lakini si kubwa hivyo.
Ha?
Si kubwa hivyo emergency.
Ah, nakuhitaji we come.
Sawa, acha ni find out venye nitafanya hapa hivi, nipe like some minutes nijue venye nitafanya alafu nikam
Sawa.
hapo.
Waiting. Lucy? Umeona?
Anaweza chukua je simu yako na yangu hawezi chukua?
Umeona? Mapenzi.
Si pia mi nampenda. Kwa nini akatae kunichukulia simu?
Hakujui.
Ati anijui na mi ni wife yake.
Hakujui. Acha nikuambie kitu. Unaona?
Unaniambia nini?
Acha nikuambie sasa. Eh?
Unaniambia nini?
Mama fua. Unatoka unaenda kufulia watu nguo hata huogi. Hmm? Alafu unakuja tu unapendeza mwanaume.
Ni mimi unaambia hivyo?
Ulisikia mwanaume mgani ati anataka watu ni wachafu?
Unaniambia hivyo kwa nini?
Hmm? Ulisikia wapi?
Mi ni mchafu wapi ama ni wewe mchafu?
Ngoja wewe unamuita mama fua na alikuwa nini?
Wewe ulikuwa unaenda
Hiyo kazi yenye mnasema ni kazi yenu, si ni yeye nimesikia ni anatumanga support.
wapi? Ha? Sasa
Ni mimi huwa natumia bwanangu pesa.
mimi hajai niambia ati unamtumia.
Ulikuwa unamtumia kwa si ungekuwa unatumia mama, mbona unatumia mwanaume pesa? Ulikuwa unamtumia pesa afanyie nini?
Juu kuna kazi nilikuwa nataka aeke.
Si unajua tu watu wajinga ni wajinga tu.
Oh, so hiyo kazi yenye nasema ni ya
Mjinga ni mjinga tu. Mama yako.
Ni wewe mjinga, juu ni wewe ulikuja kwangu.
Hapana, mimi si mjinga. Mimi nilikuwa natafuta ndoa, nyumba, eh?
Ni wewe mjinga.
Ya mwanaume atanieka. Eh? Mimi ati unatumia mwanaume aje pesa? Aje.
Juu ni bwanangu. Kwa nini nikatae kumtumia? Ni bwanangu.
Hiyo ndo ananifurahishanga nayo.
We ni malaya tu. Ulikuwa unajifanya rafiki yangu kwa nini alafu kuja kwa nyumba yangu kuharibu?
Malaya. Mimi unaniita malaya?
Eh, we ni malaya.
Mimi unaniita malaya?
We ni malaya.
Unaniita malaya wewe?
Msipigane. Ai, msipigane.
Unaniita malaya?
We ni malaya.
Tulieni.
Hmm? Wewe.
Hebu wacheni.
Wewe.
Wacheni ujinga. Wacheni ujinga. Ona hata mnaangusha mic yangu. Sasa ngoja, sasa mkipigana hapa ndio mtasolve hii kitu.
Mbona unashangaa wewe mjinga aje unachuna unachuna.
We ni malaya.
Na wewe ni shetani, shetani mkubwa kabisa.
We ni malaya.
Sasa unajua mkitusiana hapa, sijui mnafaitia mwanaume, what if hata huyu mwanaume hayuko rada yenu.
Hey.
Hayuko idhaa yenu. Wewe unasema ni bwanako, wewe unasema ni bwanako. Mimi kuna kitu nataka kujua.
Eh, huyo ni bwanangu. Tumepata mtoto na yeye.
Na mimi na expect. Ebu ukutoke. Wewe unataka ndo atoke
Hakuna nyumba uko na haya.
Cheni cheni.
uta.
Mwache Wacheni sasa mkipigana jameni, Mama Eva, Mama Liam. Hebu tulia. Fight hakuna kitu itasolve. Me, I want to know. Mary, umesema unaitwa Mary.
Eh.
First of all, ni beshte yako, si ni kweli?
Kitambo sana. Mambo ya shule bado ati ubeshte wapi? Hiyo ilisha kitambo. Sasa ni enzi za wazee huko.
So alikuwa rafiki yako mkiwa nini shule?
Eh, high school.
Okay. Time yenye ameolewa, ulijua ya kwamba ako na mzee na wewe ukasema juu ameenda Lebanon, ukaona wewe uingie kwa hiyo ndoa.
Tulikuwa na hata before aende Lebanon.
Mlikuwa na uhusiano na huyo mwanaume?
Eh.
Na ulikuwa unajifanya rafiki yangu kwa nini ukijua utachukua bwanangu?
He, mambo ya utotoni tuache huko tu. Eh. Wewe ati ulisikia.
Huku si kwako, huku ni kwangu na bwanangu.
He, huku ni kwangu na huyo mwanaume unasema ati ni wako, nishamnyakua, ni wangu.
Na Baba Liam. Kwako aje?
Wewe ulisaulika sana na ananipenda na najua hiyo.
So unapenda huo mwanaume?
Pia mimi ananipenda.
Juu hiyo sehemu ati unachukua simu na ati una video call. Unajua nilikuwa bado huko. Hata ukimwambia sijui sijui nini nini ati dry spell kitu gani, yeye hananga. Wuhu.
Huyo ni bwanangu, aliniambia
Sasa
Goja.
ananipenda ni
dedri dedri huku.
Goja.
Mama.
Goja Mary. Eva alikuwa anapiga video call, wanaongea na mzee, wewe ukiwa behind the tent na unasikiza kila kitu.
He, kwa kitanda na yeye ananiambia ndio hiyo nyang'au imepiga.
Na wewe okay, kama msichana tuongee tu kweli. Unaona msichana mwenzako vile anafanyiwa, una feel aje?
He?
naweza nifanyia aje hivyo na wewe ni rafiki yangu.
Hiyo ni familia nilikuwa natafuta. Yenye yeye alishindwa kuweka.
Si mimi nilikuwa kutafuta
Unatafuta
Alishindwa kuweka aje?
pesa.
Okay, alishindwa kuweka aje wewe ukaona mimi am the perfect person mwenye nafaa kuwa kwa hii ndoa.
ni aje wewe unaacha mwanaume hata nafaa kunishukuru sana. Hmm? Ati nimechunga huyo bwana ukamwona saa hii kitu kunika.
Hizo ni pesa zangu.
Ha! Ati pesa yako.
Hakuna pesa yako nazo zake.
Hiyo ni jasho lake.
Hizo ni zangu. Ndivyo huwa nakudanganya.
Mimi mambo ya pesa yako mimi sijui, kwani wewe ukitumia mwanaume pesa
Eh, juu ni bwanangu sana nakataa aje kumtumia pesa.
kai. Wewe una joke na maisha.
Ngoja, mi kuna kitu bado
Una joke na maisha.
Huyo ni bwanangu.
kuna kitu Eva sielewi kabisa. Ulikuwa unatumia Baba Liam pesa afanyie nini? Aeke biashara ama aeke mwanamke mwingine?
Aeke biashara. Aeke biashara.
Na hiyo biashara, what do you have or what can you show or what can you prove ati mimi nilikuwa namtumia pesa, nilikuwa namsupport. Do you have anything yenye unaweza tuonyeshe tuambie mi Suzy ndio hii nilikuwa namtumia?
Yes, niko nayo.
Can you show us?
Tuonyeshe.
Yes.
Lakini ujue mimi bado ni part of that investment.
Hizi zote tunaziona.
To Dennis. Mzee anaitwa Dennis.
Yes, anaitwa Dennis.
I can see. So juu naona umemtumia pesa mingi hapa.
Eh,
Biashara ni hiyo ya hardware yenye nasikia ameweka.
hapana, si hiyo tu pekee. Pia nilikuwa nimemtumia ajengeshe nyumba.
Unajua hiyo nyumba iko wapi?
Na amejenga akikwambia.
Hajajenga.
Eh, aliniambia amejenga.
Acha hajajenga. Hiyo pesa
Amejenga, alinitumia hadi nyumba.
hiyo ni nyumba ya mamangu, alijengea mama yangu.
Nione. Mama yako aje?
Tulienda kwa in-laws.
Amejenga kwetu.
Mama yako aje?
Kwetu. Sio hata akuje umwambie wewe.
Goja. Umepeleka mpaka nini Baba Liam nyumbani kwenu? Wazazi washamjua?
Ndio. Anamjua, wanamjua from A to Z. Na wanajua alikosana na huyu. So sijui nini anasema ati ni bwanake.
Tulikosana na yeye aje na tuko pamoja.
Kwa video call. Lakini in real sense mimi ndo niko. Huku kwangu.
Huku ni kwangu, huku ni kwangu.
Huku ni kwangu.
Nimekwambia huku ni kwangu.
Huku ni kwangu
Acheni
Unasikia?
wewe. Huku ni kwangu.
kupigana. Hebu acheni kupigana. Hebu acheni.
Kwanza huyo watu wa nini wa
Hebu ayaya.
Wewe huku ni kwangu.
wewe.
Hebu tulieni, hebu tulieni.
Kwangu.
Hebu tulieni.
Ngoja.
Unajua sijui mnafaitia mtu mwenyewe hayuko hapa, hajadecide anataka nani, hata juu tunaongelelea nani.
Si amesema ako njiani.
Wewe ngoja na si utulie. Unataka kupigana na nani? Na Eva? Mnataka kupigana?
Kama anataka vita ndo ndampatia tu.
Hakuna. At the end of the day, vita hakuna kitu ina
Atakuja aje kufuatia kwangu.
Huku ni kwangu.
solve.
Unasikia?
Hebu tulie, hebu ketini. Nani?
Ni juu na kurespect.
Eva, mi kuna kitu Eva, mi kuna kitu nataka kuelewa mama.
Uko na bahati sana uko na huyu alikuja tena.
Wewe kwenda Lebanon, nini kilikupush ukajipata into that situation? Juu sidhani kuna mtu anaweza amka asubuhi aseme mi nataka kwenda outside the country. Nini ilifanya uende nje ya nchi?
Juu ya mashida, tulikuwa tunapitia shida mingi na bwanangu. Nikamwambia yeye akae huku na mimi niende huko Lebanon kazi. Juu hadi ya mtoto.
Sasa wewe ukaacha bwanako, wewe uende.
Hebu wewe tulia, hebu nyamaza.
Na nyamaza na nyamaza aje na niko kwangu.
Huku ni kwangu.
Hebu nyamaza.
Yaani wewe unastahili kunyamaza.
Hey, hey.
Unasikia?
Mimi sinyamazi.
Eva. Ngoja, ulisema ni mashida zilifanya ukaacha mtoto na familia yako uende utafute green na pastures, ni kweli?
Yes.
Regardless ya hizo vitu umekuwa ukipitia, time yenye ulifika huko, ilifikaje to a point unaamini mwanaume na pesa yako? Juu nimesikia ulimtumia pesa mjenge place na Mary anasema hiyo pesa ulikuwa unatuma ni mama yake alijengewa. What happened? Time so unaona umezile mashine umepitia ukiwa Kenya?
Yes.
Nini kilifanyika after umeenda Lebanon ukasahau na hizo mashida ukasema me I trust this man to an extent na muaminia mpaka pesa yangu?
Namtrust sana juu nampenda. Na yeye ananipenda.
Anakupenda.
Ananipenda.
Kama angekupenda, hangeenda kujengea mamangu. Angejenga hiyo nyumba unasema.
Ananipenda.
Lakini alichukua hiyo pesa, akanunua plot kwanza, akachukua mamangu akamjengea mansion.
Ananipenda. Ananipenda. Na pesa hizo ni pesa zangu. Wacha kuliga nazo.
Hey!
Unasikia?
Acha nikuonyeshe picha. Picha. Ngojea. Hey, nyumba.
Iko wapi?
Nyumba.
Iko wapi?
Hey, ngoja uone. Ndo utajua.
Unajua bado guy, unajua siamini.
Ona. Ona nyumba. Huh?
Unaliga na pesa zangu.
Hebu goja.
Pesa yako, pesa yako wapi?
Hiyo ni nyumba yangu.
Pesa yako wapi?
Nyumba yangu unasikia?
Nimeandikwa wapi? Nitajua aje? Nitajua.
Hebu goja.
Unaona imeandikwa wapi wewe?
Nimekwambia hiyo ni nyumba yangu.
Ati ni pesa yako.
Unasikia?
Unaniumiza. Hebu acheni.
Unaona imeandikwa wapi ati ni pesa yako?
Nimekwambia hiyo ni nyumba yangu.
Hebu acheni kupigana.
Unaona imeandikwa wapi ni pesa yako wewe?
Tulia wewe. Unajiona Johnson hapo ushindo umepigana na watu.
Kama yeye ni wapi imeandikwa ni pesa yake ati
Hatuwezi ongea bila wewe kurusha.
Hiyo ni nyumba yangu na ni pesa yangu, unasikia?
imetumika?
Ngoja, ngoja, hebu tulieni.
Sikia. Okay.
We want to solve this once and for all. Mama anataka uniambie hii nyumba unaijua?
Naijua.
Hii ndio bwana wako amekuwa akitumia kukwambia amejenga.
Ndio alinitumia akaniambia amejegesha.
Haya, hiyo ni mamangu anaishi.
Amejenga ushago ama ni shamba mlikuwa mmenunua?
Sasa tulikuwa tumebuy.
Akajenga.
Alinunulia mama yangu na akamjengea.
Yes.
Na title deed imeandikwa mama yangu.
Hii ni nyumba yangu.
Mama yangu.
Hiyo ni nyumba yangu.
Goja, hebu tulieni.
Hakuna jina yako imeandikwa hapo.
Hebu
Sikatai si yangu, lakini mamangu ameandikwa.
wait, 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 wait. Hii nyumba unasema ni yako.
Na hizo ni vitu za mama yake.
Ni yangu.
Hii nyumba unasema ni mamako alijengewa.
Alijengewa mamangu.
We can't solve this thing without huyo mwanaume mpaka afike hapa atuambie the way forward. Hii nyumba iko wapi? Na hii nyumba, ngoja, ulikuwa unatuma pesa, anapiga picha, anakutumia.
Sawa, acha anata nafika, najua ako karibu kufika.
Ananitumia, ananiambia amejegesha.
Kuna kitu umesave for now? Kuna kitu iko kwa account?
Hapana, nilikuwa namtumia zote.
Zote. Kai, mwanamke unafaa kujipanga.
We na we uko sure si madawa umetumia?
Dawa gani? Mimi sijai hata sijui zinatolewanga wapi. Ni maombi.
Na unafanya kazi gani?
Maombi gani?
Mimi ni housewife.
Hizo ni pesa zangu, acha kuliga nazo,
But we ni
Housewife.
unasikia?
and you are proud of that.
Yeah. Hakuna kitu nakosa.
Tutaona, hebu akuje hapa, ataniambia yeye ni nani?
Hakuna kitu nakosa na sichokangi.
Nani yeye kwako?
Kazi ni kupika, kukula, kugeuzwa. Wewe uko wapi?
Tutaona. Huyo ni bwana
Na hii nyumba okay.
Wewe ukiwa wapi?
ananipenda.
Oh, lolo.
Ngoja mama, si hatujakataa na kupenda. This is the same house yenye ukienda Lebanon uliacha mwanaume.
Eh, hii ndio nilimwacha.
Okay, haku manage kuhama nyumba at least kubwa ndio ukikuja we na mtoto mtoshe, ama muli agree aishi tu kwa hii single?
Aliniambia nikikuja ndivyo tutahama na yeye.
Na mimi nikamwambia kwanza tu invest.
Ana invest na pesa ya nani?
Tupanuke.
Hiyo ni pesa yangu. Ataingia kwa hii nyumba atanikuta.
Haya, si ni sawa, si anakuja.
Tutaona.
Hajachukua simu yako na bado una payuka payuka hapa.
Tutaona. Tutaona. Atakuja tu kwa hii nyumba.
Unapayuka payuka tu. Kai.
Eh,
Unajua mimi hati nakuangalia na kuhurumia.
uko na nguvu ya kuongea na hiyo ni pesa yangu.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that